Wamatangi ametangaza kuwa eneo bunge la Ruiru sasa litagawanywa mara mbili na kuwa manispaa mbili kutokana na ongezeko la watu. Hatua hiyo inamaanisha kuwa kutakuwa na manispaa ya Ruiru na Githurai ambazo zitagharimu shilingi milioni 250 kila moja ili kusimamia maendeleo. Gavana Wamatangi ametangaza hayo alipozindua mataa ya mitaa yanayotumia miale ya jua katika wadi za Kahawa Sukari, Kahawa Wendani na Mwihoko chini ya mradi wa Angaza Kiambu. Maeneo hayo yana jumla ya watu 700,000.
Tumekuwa tunapewa tu sifa ya mdomo miaka mingi, kuambiwa ya kwamba Ruiru ndio kuna watu wengi kwa nchi nzima ya Kenya, karibu watu milioni 1, lakini pesa ilikuwa inakujanga pesa ya watu nusu. Wakati mmenipa kibarua, nimeenda kule nimeng'ang'ana na ukweli wa Ruiru, nikasema Ruiru haifai kukua manispaa moja kwa vile tunafaa kupewa pesa mara mbili. Nikagawa upande wa Githurai na upande wa Ruiru. Sasa tuko na manispaa mbili. Pande hii ya Githurai tumepata municipal manager mpya huyu, na tukapewa pesa 250 million ya hapa upande wa Githurai na 250 million ya upande wa Ruiru kule juu.
Ndio maana mimi nawaambia watu wa Mwihoko, kama kuna wakati tulipata governor mwenye anajua kiti ya governor ni kusema namna gani, ni wakati tulichagua gavana Wamatangi. Niwaambie kwa hiyo miaka 2 bado amezunguka akiongelesha wana Kiambu, na kwa sababu wana Kiambu ni watu wazuri, mmetusaidia, tumeokota ushuru ambayo inatoshana na 4.6 billion ambayo hatukuweza kuokota kwa serikali hizo zote zenye zilipita. Kwa hizo serikali zingine tulikuwa tunacheza hapa tu, pesa ilikuwa inaingia kwa mifuko ya watu wachache. Tulikuwa tunafikishia serikali 2 billion peke yake. Governor akakuja akazimba hayo mashimo kwa miaka 2. Kiambu ndio imeongoza kwa Kenya mzima kwa upande ya kuongoza, ya kuokota ushuru na kwa upande wa kutumikiza hizo pesa kwa kazi ambayo inahitajika.
Nalo shirika la